Hapo kwenye kamati ya hamasa kwa upande wa Taifa Stars ni mojawapo ni Hamis. Atueleze tu kwa namna ambavyo ameamua kuisapoti Taifa Stars na leo amekuja hapa na hatimaye ameibuka na ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Somalia. Hamis, una kipi cha kutueleza mara tu baada ya timu yetu kuibuka na ushindi wa goli 2-1?
Kwanza neno la kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kupata ushindi wa goli 2-1. Umeona kila mtu kaona mechi ilikuwa ngumu na magoli yote yalifungwa, goli tulishinda sisi na goli sasisha, yote magoli mazuri. Katika magoli mazuri sasa Mwenyezi Mungu alikuwa upande wetu. Mechi ilikuwa ngumu, lakini wachezaji wamejitahidi, wamepambana. Tumepata pointi 3, jumla sasa hivi na pointi 6. Tunasikia tunasubiri Uganda. Nimesikia na Uganda tunacheza tarehe 28 hapa. Tarehe 28 mwezi wa 8. Mimi naona safari hii Mungu katunyeshia mkono si kufuzu. Maana mwenyewe umeona madada zetu wamefuzu, kaka zetu wale walemavu wamefuzu, na sisi tutafuzu. Naona safari hii ni zamu yetu kufuzu.
Unadhani itakuwa rahisi mbele ya Uganda ambao wanajulikana wapo vizuri na sisi pia tukiwa tupo vizuri na tuko imara?
Ujue kila mtu, ujue Uganda kwa vizuri, lakini sisi tuko vizuri zaidi. Hata wewe mwenyewe umeona katika ile wachezaji ile mara kwanza Taifa Stars ile pale, sisi Uganda tumempiga 3 hapa kufuzu AFCON. Azza tutashindwa kuja nini? Wachezaji wetu wa ndani simuona? Ligi mfungaji bora wa ndani. Katika shirikisho kombe la zamu mfungaji bora wa ndani. Sasa sisi tutashindaje kuwafunga Uganda unavyoona? Sisi tuna kikosi kizuri. Sema kwa ajili ligi kwetu iliishi, afu wachezaji kila mtu aliruhusiwa, wachezaji kwa mapumziko, ndio maana kuta timu inacheza hivi. Lakini sasa hivi tutajiandaa, tutashinda. Uganda sasa tuelezi kitu.
Umezungumzia magoli mawili yote yaliyofungwa kwamba ni mazuri. Hebu tueleze kwa namna ambavyo ulishuhudia goli la kwanza.
Kwanza mimi nasema ile goli la kwanza, yule mtoto anajua ile goli la kwanza la uwezo. Hata yani sio wachezaji. Hata mimi pale niko mshabiki, niko sijui kwa mtoto atapiga. Yani katumia akili. Yani bigi hapo kwake ana akili yule pale mtoto. Mimi naomba aendelee hivi hivi, akiendelea hivi hivi anafika mbali. Mimi namtabiria anafika mbali.
Kwa upande wa wachezaji wote ambao wameonyesha performance ya uwezo wa juu na hatimaye kufanya hichi ambacho tumekipata ushindi wa goli 2, mchezaji gani hasa amekuwa the best kwa upande wako? Unasema huyu kwangu nampa man of the match.
Sopu. Yule mtoto anashinda goli mimi ndo wangu. Yaani kwanza mtoto anahangaika. Kwanza anakaba, anashambulia. Yaani mtoto mzuri sana. Yaani mimi nimemkubali. Yaani mimi mchezaji wangu ndo yule. Yaani mchezaji wangu ndo yule.
Shukrani sana.
Haya.